Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu waja wake wema kuwa la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama, wanapopita kwenye upuzi hupita kwa heshima zao.
Nini tafsiri ya wanazuoni wa tafsir juu ya tamko hili la la yashhaduna zur? Ukifungua tafsiri ya Al-Allama Al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, ananukulu tafsir kutoka kwa Ad-Dhahhak na kutoka kwa Ar-Rabi' ibn Anas na kutoka kwa Ata ibn Kaysan na wengineo na wengineo min at-tabi'in na Qatada, anasema maana ya la yashhaduna zur, maana yake ni kwamba la yashhaduna a'yad al-mushrikin. Na miongoni mwa sifa za waumini, sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa hawashuhudii sherehe na siku za Idi za mushrikina,
Wajhu dalala ya aya hii kuonyesha kuwa kusherehekea Christmas ni haram ni kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu tu waja wake kwa kuwa wanapopambana na Christmas, kwa mfano, kwa lugha ya karibu, la yashhadun, hawashuhudii. Na kushuhudia kunakuwa ni kwa kuhudhuria, ima kwa kuona au kwa kusikia. Kefu kwa kuwafikiana na wao, kefu kwa kushirikiana na wao, kefu kuwapatia tahnia, pongezi na hongera wao siku hiyo, itakuwa ni kubwa zaidi.
bali sio kushuhudia peke yake. Wanazuoni wa Kiislamu vile vile wakamharamishia au wakatoa hukumu ya kwamba ni haram kwa Muislamu kupeleka pongezi na kupeleka tahnia juu ya siku kama hizi kwa asiyekuwa Muislamu. Ibn Qayyim anasema Muislamu anayetoa tahnia ndani ya siku hii fahuwa bimanzilati man yuhanniu bisujudi as-salib, sawa sawa yake ni kama yule anayetoa pongezi kwa yule anayesujudia msalaba, na huo ni ukafiri, na chini kabisa kama si ukafiri ni muharramun min al-kabair.